Virus kadri inavyotoka virus moja kwenda virus nyingine ndivyo zinavyokuwa zinazidiana nguvu. Hii iliyopita ilikuwa ni part 1 virus. Itakapokuja part 2 virus ya COVID, kila mtaa watakuwa wanazika kila siku. Huo ndio mpango wao wa kwanza. Mpango wa pili unaitwa IoT and Y. IoT and Y ni nini? Hii inaitwa Internet of Things and You. Ni teknolojia mpya ambayo kitu chochote kitaunganishwa na internet, akiwemo binadamu kama nilivyotangulia kusema hapo awali. Ehe. Na vitu vingine vitakavyounganishwa na internet ni pamoja na magari, pikipiki, radio, TV, hata nyumba. Na hii hapa ndo ufahamu au ndio maana halisi ya mambo yanayoitwa anwani za nyumba na makazi. Lengo kuu la IoT and U and Y sio kurahisisha watu maisha, bali ni kutuunganisha watu wote na internet waweze kutusimamia na kututawala jinsi inavyotakiwa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa itatoka amri ya kwamba watu wote hakuna, kama sisi Waislamu, hakuna kuswali subuhi, hakuna kuswali adhuhuri, hakuna kuswali la asiri, hakuna kuswali magharibi, hakuna kuswali swala ya isha, hakuna kuswali Ijumaa, watu wote wanatakiwa wasali juma ngapi? Jumapili. Ikiwa utakaidi hiyo amri yao, ukaenda kuswali adhuhuri ama ukaenda kuswali la asiri, wao kule wanakuona. Si umeunganishwa na interneti, umechanjwa, umewekewa RFID 2020, tayari watakuwa na uwezo wa kufanya lolote juu yako kwa sababu utakuwa umekaidi. Na hayo ndio maandalizi ya Freemason ya kumpokea huyo kiumbe anaitwa Masihi Dajjal, ambaye ndugu zetu wa Kristo wanamuita nani? Wanamuita mpinga Kristo. Mwisho, ifahamu 5 internet. Kufahamu zaidi tembelea kwenye Google. Hii 4G internet ambayo watu wengi wanaifurahia kwa kasi ya internet ya kutuma, kufungua mafaili na hali kadhalika. Tafiti nyingi zimefanyika. Hii ina madhara makubwa sana kwa binadamu, kwa wanyama, kwa wadudu na kwa mimea hali kadhalika. Sasa hii 5G ndio hatari zaidi kwa sababu ina maana mwili wa binadamu utakuwa unaingizwa katika mionzi ambayo haiwezi kuhimili, mwili hauwezi kuhimili. Mionzi ya 5G inajulikana wazi kwamba inaathiri viumbe vyote mpaka mimea, lakini wakubwa wa dunia ambao ndio Freemason wameisha install kwamba watu watake wasitake, wakubali wasikubali, lazima wataingia kwenye mpango wa 5G, na 4G itakwenda kuisha kama 2G ilivyoisha, kama 3G ilivyoisha. Ndugu zangu katika imani na wale ambao bado hamjawa Waislamu, ndio hali halisi ya dunia. Freemason ndio wapo, wanakesha, wanalala, wanaamka, wanawaza ni namna gani wataweza kuicontrol dunia na kuweza kupunguza idadi ya watu. Ninachowaomba basi ni mtu aliye na imani halisi kumtawakali Allah na kutafuta mahusiano yake ya karibu na Mwenyezi Mungu, ili wakati utakapokuwa umefika, kama atakuwa hai, ajue kwamba shida ama tabu zote za dunia ambazo ameshazisikia aidha kwa kufundishwa pahala alipo, zisimtenge na Mola wake, kwa sababu ni bora ukaishi duniani kwa muda mfupi kwa mateso, lakini ukaondoka katika mikono salama ukaenda kuishi pamoja na Mwenyezi Mungu. Niwatakie utekelezaji mwema. Na ndugu zangu, wakati namaliza mada hii, japo nimeitoa kwa ufupi hapa, nimejaribu kuitengeneza kuprint hizi paper ziko 7. Nina print vitabu vingi, na hiki kitabu tayari nadhani utakiona kimeandikwa maandalizi ya Freemason na vita kuu ya tatu ya dunia, dini moja na serikali moja na soko la pamoja. Lakini wakati mwingine, kwa kuwa mimi nakaa kijijini, nafanya kazi vijijini, kazi ya dawa, kazi ya kulingania watu, kuwaamrisha wafanye yaliyo mema na kuwakataza wasifanye mabaya, ndiyo kazi ninayoifanya. Napiga kelele kila siku kama kichaa, ili watu waweze kuelewa na waweze kuambiwa. Hata wasipoelewa, sio jukumu langu mimi hilo, kwa sababu mimi kazi yangu ni kufikisha, kwa sababu najivua dhima. Ukisoma kwenye Qur'ani katika Suratul Bani Israeli sura ya 17 aya ya 15, Mwenyezi Mungu anasema kwamba yeye hatomhukumu mtu mpaka kwanza ampelekee wajumbe. Kwa hiyo watu ujumbe uwafikie, alafu awe na vichwa vigumu kama kambale pasipo kuchukua hatua, hukumu ya Mwenyezi Mungu itakuwa juu yao. Ndugu yangu, Ninaomba sapoti ili kila mmoja aweze kupata hivi vitabu na aweze kupata hizi karatasi. Kwa mfano, hii niliyomaliza inaitwa Shetani na Ibada ya Jua, unaiona hapa, na nyingine inaitwa Historia Fupi ya Mariamu mama yake na Yesu, na nyingine ni kitabu ambacho ni kikubwa tu, Maandalizi ya Freemason na Vita Kuu ya Tatu ya Dunia, Dini Moja, Serikali Moja, Sheria Moja na Soko la Pamoja. Unaona? Kwa hiyo niombe tu kupitia katika namba yangu, mtu anaweza kanitafuta. Tatoa namba mbili hapa, moja ni ya WhatsApp na nyingine si ya WhatsApp. Atakayenihitaji basi anitafute katika namba hizi, na atakayetaka kutusapoti kwenye kazi yetu basi atumie namba hizo. Namba ya kwanza katika simu ya kawaida ni 0758 73 72 na mwisho 10. Narudia tena ni 0758 73 72 na mwisho 10. Na namba ya WhatsApp ni ya Airtel 069 40 99 648. Nairudia tena mara ya mwisho, ya Airtel ni 069 40 99 648. Basi niwatakie utekelezaji mwema, na kila mmoja wetu Mwenyezi Mungu atamlipa kwa kadri atakavyokuwa ametenda. Wabillahi tawfik wa adha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.